Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Mwangaza FM katika tafakari fupi ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari wa siku ya leo, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10. Hakuna woga, hakuna huzuni tunapofanya kazi ya Bwana aliye mwema. Tuipende kazi hii ya Mungu. Yeyote anayemtumikia Mungu lazima awe na furaha. Furahini katika Bwana. Hakuna woga, hakuna huzuni tunapofanya kazi ya Bwana aliye mwema. Tuipende kazi hii ya Mungu. Yeyote anayemtumikia Mungu lazima awe na furaha. Furahini katika Bwana. Leo Mtume Gaspari anatutafakarisha juu ya wito wa kuwa na furaha pale tunapofanya kazi ya Mungu. Katika dunia yenye huzuni na matatizo ya kila namna, tunaalikwa kwa namna ya pekee kuwa mashahidi wa furaha ya kweli, furaha inayotoka kwa Mungu, si kwa vitu vya ulimwengu. Katika Zaburi ya 100 aya ya 2 tunasoma, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Hii ni ishara kuwa kazi ya Mungu haipaswi kufanywa kwa kulazimishwa, kwa manunguniko au kwa mazoea. Kazi ya Mungu inahitaji moyo wa shukrani na furaha. Tunapomtumikia Bwana kwa moyo wa furaha, tunadhihirisha kuwa tunatambua kuwa huu ni wito wa neema na wala sio wito wa adhabu. Yesu mwenyewe alisema, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 4 aya 34. Kwa Yesu kutenda kazi ya Baba hakukuwa mzigo, bali kilikuwa chanzo cha kuridhika, kutimiza matendo ya kiroho, na kwa namna pekee alichukulia kazi ya Mungu kama sehemu ya maisha yake, kiasi cha kuiita kazi hii ya Mungu chakula. Mtume Paulo pia anatufundisha juu ya furaha, akiwaandikia Wafilipi na kusema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 4. Hii inaonyesha kuwa furaha ya Kikristo haitegemei mazingira ya nje, bali hutoka kwa kuwa na ushirika na Kristo. Wakati mwingine unaweza kuwa katika hali ya matatizo, lakini kama moyo wako uko karibu na Mungu, bado utaona amani na furaha isiyoelezeka. Tunapofanya kazi ya Mungu hatukosi changamoto. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 11 hadi ya 12 inayosema, heri ninyi mtakapotukanwa na kuteswa kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Changamoto tunazozipata zinaimarisha imani yetu na kutufanya tushikamane zaidi na Mungu. Mtu mwenye furaha ya kweli huwa na mvuto kwa wengine. Wakristo wa Katoliki walio na furaha ya kumhubiri Kristo ni mashahidi hai wa ujumbe wa Kristo, ama ni mashahidi hai wa Kristo. Lakini Wakristo wa Katoliki waliojawa na huzuni, manunguniko pamoja na malalamiko wanawakatisha tamaa wengine, ikiwa pamoja na wale waliomjua Kristo na wale wanaotamani zaidi kumjua Kristo. Mama Teresa wa Kalkuta aliwahi kusema, Mungu hupenda mtumishi mwenye tabasamu. Ni kweli huduma ya Kikristo inakuwa na mvuto inapofanywa kwa moyo wa furaha na upendo. Hivyo leo katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari tunahimizwa kutafakari juu ya haya yafuatayo. Je, nafanya kazi ya Mungu kwa furaha au kwa kulazimika? Na je, moyo wangu umejaa upendo na shauku ya kumtumikia Bwana? Ikiwa tutaweka moyo wetu katika utume na tukiufanya utume huu kwa furaha, basi tutaona matunda makubwa katika maisha yetu na kwa namna ya pekee katika maisha ya wale tunaowahudumia. Hivyo, tumwombe Mungu atujalie roho ya furaha ili kila tendo la utume tunalolifanya lifanyike kwa moyo wa shukrani na upendo. Tumwombe pia kwa namna ya pekee tusikate tamaa pale tunapokutana na ugumu wa utume, bali tuendelee mbele huku tukimtazama Yesu aliye mfano wetu mkuu. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Feligismi Augustine Olomi, frateri wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu.